Kisha tu kwamba tunapitia baadhi ya magazeti ambayo tunakuwa tumeyapata kwa siku ya leo Jumapili. Bila shaka weekend yako imeanza vizuri na inaendelea vizuri hadi leo. Basi karibu tupitie baadhi ya magazeti ambayo tuko nayo hapa. Mimi ni Pascal Kabombe, lakini pia niko hapa na Jabiri. Bwana Jabiri, tuko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda.
Umeamka salama?
Nimeamka salama.
Weekend vipi? Maana vigogo wote wamecheza weekend
Tunashukuru Mungu tuko salama. Wamecheza weekend au katikati ya wiki?
katikati ya wiki.
Ni kweli zilikuwa mechi nzuri kama ile ya kwako ile ya jioni. Lakini nafikiri pale kidogo ulimpendelea mwajiri sana. Pale ulimpendelea sana mwajiri.
Unajua Nado mwanangu. Ni Nado. Ni sababu ya Nado.
Kwa sababu ya Nado mwanao.
Mwanangu. Nado mwanangu sana.
Sawa, sawa.
Tangu Mbeya City.
Lakini nafikiri ndio mechi ambayo sijui kwa waandishi wa habari ambao naamini wengi walikuwepo Chamazi. Lakini nafikiri ndio mechi ambayo yani Azamu walionyesha kwamba nao wanatafuta kitu, yani walipigana, sio ile Azamu ambayo unaona watu washalizika kama matokeo haya yalivyokuwa. Yani
Nadhani katika mechi mbili ambazo zina quality ya Premier League zilizochezwa mzunguko wa tatu, ile ni mojawapo. Ile mechi ya Yanga na Namungo.
Namungo.
Unaona, yes. Tofauti ni kwamba kwa mimi nilivyoona, sijui kwa nyie, lakini mimi nilivyoona ni kwamba mechi ya Namungo pamoja na ugumu wake, lakini kulikuwa na delaying sana. Kulikuwa kuna kuchelewesha sana muda kwa timu moja.
Yes.
Tofauti na mechi ya Singida na Azam.
Na
Kila mmoja alikuwa anataka kufunga. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu, lakini moja kidogo upande mmoja kama ulikuwa unategea tegea. Kwa na Michael Kashinde na vipi?
Namshukuru Mungu niko vyema ya
Mambo yanakwenda eh? Au Michael Fidelis, tuishie hapo.
vyovyote. Kashindie vizuri zaidi kwa sababu ni iron.
Vijana wengi sasa hivi hampendi majina yale ya mwisho mwisho ya kibantu bantu kama mimi Kabombe hivi.
Hapana.
Nataka nibaki tu Pascal Evarist basi. Kwa Michael Kashindi.
Bahati nzuri kwangu ni kwamba ni jina ambalo kidogo kina Kashindie ni wachache.
Yeah, okay. Kama Kabombe tuko wawili, mimi na jamaa mmoja huko Afrika Kusini.
Pengine
Kama unaona kuna jamaa mmoja ana VX ana. Ushaona gari imeandikwa Kabombe. Bonge moja gari ya maana sana.
Niliona ile.
Yuko Afrika Kusini, tuko wawili tu.
Kabombe.
Tuko wawili. Sasa wengine wote tayari wametangulia mbele za haki. Nasema tuko ambao hai wawili.
Mmebaki wawili.
Mimi na wewe tajiri wa Afrika Kusini.
Na ile gari mimi nilivyoiona nikajua ya kwako.
Hapana, hapana.
Nikajua
Nitamtafuta ule. Lakini nilivyopiga hesabu acha nitafute yeye. Bana vipi Moland?
Poa, tunapo Mungu anasaidia.
Uko vizuri? Niwapongeze Global, mashati mazuri sana.
Nashukuru sana.
Nimependa.
Nashukuru.
Judy, uko poa?
Yeah. Niko poa, nashukuru Mungu tumeamka salama.
Mambo yanaenda? Nyie kwa kujiimu wakina dada nyie wala hatuna tatizo. Issue ni kwetu sisi. Ndio tunakuwa tuna mtihani kwa sababu kama baba anaenda saa 12 kazini, mama inabidi amke saa 11 kwa ajili ya maandalizi ya baba.
Tumezoea. Tumezoea.
Lakini baba bwana saa 11, saa 12 mtihani. Faustin Shija, mambo yanakwenda?
Niambie. Namshukuru Mungu.
Uko sawa sawa?
Mungu mkubwa.
usije kumchokoza, usimchokoze.
Kama hivi.
Mwache.
Kuhusu Simba kucheza vizuri au Yanga kuchelewa kupata goli?
Usimchokoze. Kucheza vizuri au kucheza vibaya, wewe umemsalimia.
Bwana Faustin, ya mechi ya Yanga ile kwa namna ulivyoangalia wanakuja kushinda jioni kabisa, tuanzie hapo. Ulitegemea jambo kama hilo? Maana wengi walitegemea 5-5.
Kwa namna Namungo alivyokuwa anacheza, kila dakika zinavyozidi kwenda na unavyoona timu inavyocheza, wengi walikuwa wanaamini hata sare wangeweza kupata, sio tu kufungwa.
Kweli. Mimi binafsi pia.
Yes, hata sare walikuwa, yaani the way walivyokuwa wanacheza, lakini ndio kama wanavyosema ulinzi wa kwanza wa timu ni kuhakikisha unamiliki mpira. Lakini ukiwaachia wapinzani wako wanacheza muda mrefu, lolote na muda wote inaweza katokea. Ndio ninavyoona kwenye mechi ile ya Yanga na Namungo.
Moland, pointi 9, magoli 9 Simba.
Naam.
Japo ukipita mtandaoni kama baadhi ya watu waridhiki, sijajua wanatakaje. Pengine wanataka wanashinda 10-10, maana pointi 9 magoli 9, alafu kuna baadhi ya watu mpaka nahisi au kavalishwa jezi tu aongee hivi. Shida au hujasikia malalamiko ya mashabiki?
Nimesikia malalamiko na liko wazi hilo. Kama mtu wa mpira unaona kabisa liko vipi, lakini kwamba niwapongeze kwanza kikubwa kwamba ni ushindi. Pointi 3 kwanza.
Liko wazi, sijamaana, sijajua unamaanisha nini.
Yaani liko wazi nini sisi uongee?
Liko wazi kwa maana kwamba
Mashabiki wanalalamika.
mashabiki wanalalamika.
Nifikiri liko wazi Simba anacheza vibaya.
No, mashabiki wanalalamika na hilo liko wazi kabisa, na kutokana na aina ya uchezaji.
Okay.
Nikwambia kitu kimoja hapa Kabombe, sawa? Aina ya uchezaji wa Simba ni tofauti na Yanga.
Ndio, hiyo ni kweli.
Ukishaona tayari Yanga ilikuwa inajulikana ama inatambulika aina yake ya soka ya counter attack.
Sawa. Mbio.
Yaani pasi 1 2 3 Counter attack.
Wanasifika kwa mawinga tu, Ngasa, Msuva, sijui nini.
Unaona winga winga Ngasa Msuva ni hao wanajulikana Shamtiali, ni hivyo ilikuwa.
Lakini hiyo ni yani hiyo ni miaka na miaka hiyo.
Shuya.
Ngoja kwanza Simba style yake
Wanacheza kina Kipese na nini.
Sinaendelea sasa. Bado naendelea bado. Mbona sasa?
Nakutetea, endelea, nalinda muda wako.
Unaona ni counter attack, sawa? Lakini sasa hivi mkiangalia miaka misimu minne sasa hivi, no, misimu mitatu sasa hivi. Amekuja Nabi na sasa hivi amekuja Gamondi, sawa? Utaona kwamba Yanga aina uchezaji kwanza mashambulizi yanaanzia nyuma.
Wameacha soka la mbio.
Wameacha soka la mbio, mashambulizi yanaanzia nyuma.
Yeah.
Sawa? Ikaona kwamba una beki mzuri kulia na kushoto, kwa maana kipa anapoanza Diala anaanza kule kulia kushoto, anaanza kwa Kibwana Shomari ama yao Lomalisa, Mwamnyeto, Dickson Job ama Baka, Aucho. Yaani ni hivyo process wanapocheza. Ni hata mechi ya juzi ukiangalia vizuri, nilikuwa na uhakika kwamba Namungo wamekuja kwa ajili ya kudefense, kujilinda sana. Lakini nilikuwa naamini kabisa Yanga kama jinsi pressure rahisi wanavyopeleka kule kwa Namungo, nilikuwa najua ni lazima watu watachoka.
Turudi kwenye swali la msingi sasa.
Swala la msingi sasa nakuja pale, sawa, kwa maana sasa la ya Simba sasa, sawa.
Mashabiki, mimi nazungumzia wana haki hiyo kwa unavyoiona Simba?
Mashabiki, swala la mashabiki, sawa. Of course kwamba Simba sasa inayo uchezaji kwamba ni ya pasi nyingi sana.
Ndio.
Ni tofauti ambayo kwa miaka mingi sana inajulikana ni hivyo.
Kwa miaka mingi.
Na Yanga inajulikana kama ni counter attack.
zinapigwa.
Lakini utaona sasa hivi kwamba Simba sasa hivi jinsi wanavyocheza inao uchezaji sio kama ambao ile misimu mitatu nyuma miwili nyuma iliyopita, sawa, wanacheza ina ile uchezaji. Ndio maana wanalalamika mashabiki.
Lakini mbona nishamsikia kocha wao akisema, anasemaje ile neno lake
Objectivity.
Objective.
objective, yeye anachotaka ni direct football wote wakafunge.
Objective ya.
Maana mwisho wa siku ukitaka kombe maana yake unataka point.
Ndio.
Sasa kama una point 9 na magoli 9, shida nini?
Nikwambia kitu kimoja Kabombe, yani kwamba shida ni moja, sawa. Juzi hapa tena of course kwamba makocha huwa wanabadilika badilika. Juzi tena alizungumza tena baada ya mechi ya Power Dynamos, sawa, ataka apate matokeo yani mabao mengi na mashabiki wafurahie mpira soka.
Okay.
Hasa kama mwisho wa siku mechi inamalizika mashabiki wanalalamika, sidhani kama wanafurahia.
Baba. Basi huyu atakuwa anatuchanganya huyu.
Michael Kashinde unasema?
Mi nafikiri kuna vitu pengine mashabiki wa Simba vimo kwenye akili yao ambavyo vinawafanya sasa waanze kufikiria Simba hii pengine haichezi kwenye ubora huo. Kwanza ni kuifikiria Simba iliyopita ambao wana kumbukumbu nayo kwamba ile Simba ilivyokuwa inacheza kulikuwa na kasi fulani ambayo ilikuwa inaonekana kwenye timu inafunga mabao mengi.
Na wale watu wapo Chama, Miquissone.
Na wale wale wapo. Kwa nini sasa hivi haitokei hivyo? Kwa hiyo wanailinganisha Simba hii na Simba iliyopita wao wenyewe. Lakini wakati mwingine kingine ambacho kinawapa pressure ni wapinzani wao, zile 5 5 5, sisi tunashinda 3, tunashinda 4, 5, mbona hazifiki? Ndio maana wanaona kama hatuchezi vizuri, lakini kiuhalisia Simba anacheza vizuri. Pengine kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia labda ni kasi peke yake ambayo naweza kusema imepungua kwa Simba. Mathalan mchezo wa mwisho na Coastal, ulikuwa unaona Simba walikuwa wanacheza pasi nyingi, of course ndio mchezo wao, na kila mechi ambao wamecheza Simba wamedominate kwa kiwango kikubwa, na ndivyo huwa wanacheza hivyo.
Ndio, ndio. Ndio mshangao wangu hata mimi.
Lakini tu pengine ambacho mimi nakiona kuna kasi inakuwa inapotea. Angalia walipofunga mabao matatu kipindi cha kwanza, kipindi cha pili walikuwa hawana ule ukatili wa kwamba tunaenda tunahitaji mabao mengine, yaani ile kwamba bado hatujaridhika, ile kiu ya kuendelea kufunga zaidi naona kama haikuwepo kwenye mchezo uliopita.
Kipindi cha kwanza.
Sasa
Ngoja
Judith anaona nini?
hiyo ndo hapo wanapoteswa na wapinzani wao.
Judith unaona nini? Judith unaona nini? Nafikiri Kashinde amezungumza vizuri.
vizuri vizuri.
Hebu Judith unaona nini?
Molandi utarudi.
Jabi atakugusanisha asi na chaja hapa.
Subiri, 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 subiri.
Judith unaona nini?
Mimi mashabiki naweza kusema kwamba mashabiki nawaelewa kwa sababu kipindi ambacho Simba pia walicheza vizuri kwa miaka ile ilikuwa kama ni mitatu au minne, tuliona pia mashabiki wa Yanga nao walikuwa wanalalamika, yaani ni kama ile kutesa kwa kupokezana.
Minne.
Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia kweli Simba hii ya sasa hivi ni tofauti na ile ambayo ilikuwa kwa miaka ile ambayo wamechukua ubingwa mfululizo.
Judy, labda nikuongezee kitu hapo. Wakati mashabiki wa Yanga wanalalamika Simba wanacheza vizuri, striker Nchimbi, Urikob, sijui unanielewa?
Na ni kweli Yanga ilikuwa haichezi vizuri wakati huo.
Sapong.
Yes.
Sapong.
Ipe.
Afu haichezi vizuri kweli. Yaani sio kwamba inasingiziwa.
Ehe. Na walikuwa wanashinda moja moja, wakawa wanasema cha muhimu pointi 3.
Tofauti na Simba hii.
Unajua Kapombe, Kapombe kuna watu, unajua kuna vitu watu hawataki kuweka wazi.
Simba hii hapa.
Ndio, ndio.
Mimi ukiniambia Simba haichezi vizuri, mimi nitakushangaa.
Ndio.
Unajua kwa sababu gani? Simba icheze, timu icheze vizuri, ipate ushindi.
Ndio.
Ipossess mpira, imiliki mpira. Yaani tuone timu inacheza.
Yes. Wa dominate hiyo game.
Si umeelewa?
Naam, naam.
Na hivyo vitu vyote Simba unaviona.
Mechi ya Mtibwa, mechi ya Dodoma.
Si umeona? Mechi zote unaziona.
Sasa mashabiki
Ukija kwenye hiyo anachosema Judi kwamba msimu ile miwili iliyopita kule Simba alikuwa anacheza vizuri, wana Yanga walikuwa wanalalamika. Ni kweli. Na tulikuwa tunaona
na sasa hivi kwa sababu imekuwa vice versa, kile ambacho walikuwa
Mimi kitu ambacho mimi nataka ni
na ukilinganisha ni tofauti.
wanakipata nyuma sasa hivi ndio kiko upande wa pili. Yaani hapo ndo tatizo.
Yaani utofauti uko wapi?
mimi kitu ambacho
Kipindi kile cha kina Nchimbi ambacho subiri
Ngoja,
naambieni
Jabiri.
nalinda muda, nalinda muda Faustin, nalinda muda Faustin.
Kipindi hicho ambacho wana Yanga walikuwa wanalalamika, ni kweli Yanga walikuwa hawana quality players. Umetoa mfano hapo forward, kuna Nchimbi, kuna Sapong, kuna Ikpe. Pale malalamiko lazima yawepo. Sasa hivi Yanga inacheza vizuri kwa sababu ina quality player na kweli wanacheza vizuri. Sasa tukija upande wa pili kwamba Simba inacheza vibaya, mimi naona kama vile kuna watu ambao wamevua jezi wakavaa jezi nyingine wakaanza kuongea maneno. Kwa sababu mpira si uwanjani unaona?
Ndio, ndio.
Sisi unaelewa eh? Mpira uwanjani na mpira ni namba. Simba anaongoza kwa kupiga pasi nyingi.
Ndio.
Simba anamiliki mpira.
Ndio.
Simba anafunga point, wana point 9 katika mechi 3. Wanaambia wanacheza vibaya.
Na magoli 9 tena.
mimi ambacho nakwambia ni nyinyi waandishi wa habari. Na hiki nakisema sana kwenu nyinyi waandishi wa habari. Na saa nyingine hamtaki, anyway, ni kwa sababu mnazungumzaga vile vile ni biashara ya magazeti yenu ambayo mnakaa kwenye vyumba vya habari kuandika. Lakini kuna matatizo ya kwenye mpira wetu yanaanza kwenu nyinyi waandishi wa habari. Pamoja nyinyi huwa mkubali kwamba bwana hili jambo na sisi tumeanzisha, tumechangia. Nyinyi mnasahau kwamba zamani miaka miwili nyuma anaposema Judisi, nyinyi mlikuwa kila Simba ikicheza mnaandika pira biliani. Wale washabiki ndio hiyo imewakaa. Hiyo pira biliani mliokuwa mnalizungumza nyinyi, sijui kisigino, sijui chenga, sijui nani chama kakaja kamsubiri mtu kampiga togwa.
Lakini ilikuwa kweli Jabiri.
Si ndio ilikuwa kweli? Sawa. Ndio wale sasa bado wana hiyo wanaosema Kashinde. Ndio maana nimemsifia Kashinde, kazungumza vizuri kwamba ndio bado wale wale washabiki mliokuwa mnasema wanunue magazeti yenu asubuhi, ndio wale wanaong'ang'ania hilo jambo ambalo wale sasa Faustin ndio wanaenda kwenye yale madawati yenu ya magazeti yenu
Pila biliani.
Basi hakuna mwana Simba anayelalamika.
kubishana.
Mimi nakwambia.
Ba tunawasaidieje? Sasa sisi kama wanahabari tunawasaidiaje hao mashabiki?
Labda mimi kitu kimoja Kabombe, sawa?
Kabla hujaenda kwenye magazeti. Naam.
Kidogo tu nigusie tu kwamba yaani kwa kitu nikizungumza, lakini ngoja nikeke tu nikizungumze kidogo, sawa, nikilainishe.
Kilainishe, kilainishe.
Ukiangalia wachezaji ambao wamesajiliwa Simba mpaka sasa hivi, sawa? Alafu angalia wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga msimu huu hapa. Je, mashabiki wote wako na matarajio makubwa sana. Nitoe mfano mzuri. Angalia performance ambayo anaonyesha Max. Angalia performance anaonyesha Yao. Angalia performance anaonyesha Pacome. Alafu angalia Simba hao wamesajiliwa usajili mpya wote ambao wamesajiliwa mpya. Mtajie ambaye anaonyesha performance kama hao wote wawili. Au watu hao watatu.
Baadhi
Mfano mzuri niseme tu.
wakati anasema amewasifia hao ambao wanaonyesha wana kiwango kizuri. Simba pia wapo ambao wanaonyesha kiwango kizuri. Mtu kama namba 6 wetu nani?
Naam, tusaidie. Ngoma.
Anahangaika.
Mtu kama Ngoma, jina tu limenitoka. Mtu kama Ngoma,
Sawa.
Ah, twende.
unaona mpira anaocheza. Kwa
Twende.
Ni kweli, ni kweli.
sababu ukitaka upande wa pili ubinue shilingi, kuna subiri basi, kuna ukibinua shilingi upande wa pili, kuna wengine ambao wamesajiliwa kwa Mbemba tuwaone akina
Twende, mimi nitaje watatu, ataje watatu.
Ngoma na
Makudubela. Sijui umeelewa?
Ndio, ndio, ndio.
Yaani
Sikiza.
Fundo Che Malone pia.
kuna Maroni. Sijui unanimanya mpaka naongea Kiruga.
Wawili. Wawili.
Ah, ni inaeleweka, inaeleweka. Inaeleweka.
Akina Maroni unaona kabisa mchango wao unauona. Kwa hiyo ukisema huyu akisema achambue nani acheze vizuri, lakini pia upande wa pili nao watu wanaweza kachambua. Kuna wengine mpaka leo tuwaone, kwa mtu anaitwa Gift alisajiliwa kwa Mbwembwe hapa. Hatujawahi kumuona.
Ndio.
Kuna Pacome huyo nani Makudubela ambaye alikuja kama mbadala kutoka wakati tunajua hakuwa mbadala.
Skulu.
Hatumuoni. Yaani kwa hiyo
Hatumuoni mwisho wa siku una kumbukumbu nzuri kwamba unajua kwamba kama alipata injury.
ipi?
Aliumia.
Hiyo injury tunao akina Klamu hapo na injury.
Sasa bana, mimi nadhani wamezungumza vizuri Bwana Jabiri na tumeliweka sawa, na kama nitachukua pointi za wote
Unazungumza.
Kwa
mlivyozungumza na kuziweka sehemu moja, kuna kitu baadhi ya mashabiki wanahisi hakipo kwenye timu yao, lakini kiuhalisia hicho kitu pia mimi naweza kusema hakipo.
Sahihi kabisa.
Yaani wao wanahisi kuna kitu kinakosekana, lakini nikiwaangalia Simba mimi sioni kitu ambacho kinakosekana mpaka sasa hivi uwanjani.
Kwa hiyo washabiki wengi wa Simba
Wana pressure ya Yanga.
Wanakiogopa kitu ambacho hakipo.
Hakipo.
Hapo Kapombe ameongea kwamba wana pressure ya Yanga.
Hakipo. Hakipo. Yaani Simba wanashinda comfortably. Yaani hakuna mechi ambayo
Wana struggle kupata magoli.
tofauti ya magoli ni moja, kwamba muda wote linaweza likalipwa.
Wanauma meno.
Hakuna. Yaani 4-2, 2-0, 3-0. Wewe una hofu gani timu ikiwa inacheza hivi?
Na ndio maana mimi Pasco
Kwa wanaogopa kitu ambacho hakipo. Kinachowatesa pengine. Yanga nilichoona mimi wamechukua soka la Simba. Yaani lizima lizima lilivyokuwa lile, wamelichukua wao.
Ndio hali yake.
walipeleka Vic Town.
Liko Afiki. Hicho ndo nachokiona kwamba Yanga baada ya kubadilika, Simba bado mchezo wao umebaki ule ule. Haijashuka, ila wako vile vile. Sasa hicho unajua kwenye ubishani wa kijiweni tena.
Sasa
Sisi tunapiga hivi, sisi tunafanya hivi, sisi
Ndio maana nikawaambia kwamba
Kabombe
tunafanya hivi.
nyinyi waandishi wa habari
Lakini kwa kweli Simba wako vizuri. Yaani katika watu ambao wameshinda vizuri kwenye mechi tatu, Simba unawaweka.
ni kweli.
Kwa sababu Yanga pamoja na kucheza vizuri, wote hapa tunakubaliana mechi ya juzi chupu chupu. Lakini hamna mechi ya hivyo kwa Simba. Sasa wanakuwaje wabovu?
na Kabombe,
Ni ile jazba tu nadhani ya mashabiki.
Alafu mtu anakuambia kocha kaongea akasema Simba cheze vizuri.
ninachokiona mimi ni kwamba Simba ndo
Mungu.
kwa namna moja ama nyingine kachangia Yanga kuwa hivi ilivyo, kwa aina ya wachezaji ambao yeye alikuwa nao, performance alikuwa na perform, anachukua ubingwa mfululizo, iliwatafakarisha sana Yanga kwamba tunafanyaje. Wakagundua njia pekee ni kuingia sokoni kwenda kusajili wachezaji wenye ubora mkubwa. Ndo hapo tuliona msimu uliopita kina Aziz Ki anakuja, kina Mayele walikuja msimu ya nyuma yake.
Juzi
Msimu huu wameongeza kina Pacome ambao kimsingi wanafanya vizuri sana. Ni kwa nini? Kwa sababu ya standard ambayo Simba alikuwa ameiweka ya wachezaji wake wakubwa. Kwa hiyo Yanga nao wakaja kupita mle mle, wakaleta wachezaji wakubwa ambao bado wana energy kubwa. Kwa mfano ukiniambia namba 2 ambaye anacheza vizuri sasa hivi kwenye ligi kuu ni Yao Kouassi, sio? Kwa nyuma ulikuwa ukizungumzia namba 2 bora kwenye ligi yetu, ulikuwa unaenda kumzungumza Shomari Kapombe.
Shomari.
Yao Kouassi, kwa nini Yanga wameongeza quality pale? Ulikuwa ukizungumza kwamba zungumzia kwenye namba 10 kiungo ambaye anaweza kucheza kwa ubora mkubwa. Yanga alikuwepo Faisal by the way, lakini baada ya kuondoka Faisal, Yanga wakagundua kwamba hatuwezi kufanya vizuri bila kuboresha eneo hilo, wakaenda wameongeza Max ambaye pia anaweza kucheza eneo hilo, Pacome yeye mwenyewe top kabisa, kwa hiyo Azizi pia.
Azizi naye kabadilika.
Kwa hiyo ubora wa wachezaji na wameutengeneza wenyewe, na hali hiyo inaenda hadi kwa Singida.
Bana, mimi nimekuelewa. Kifupi Michael bwana, nikwambie mimi nimekuelewa. Lakini niwatoe wasiwasi mashabiki wa Simba. Jamani, Simba wako vizuri. Wakati mwingine wali na nyama ni moja kati ya chakula bora sana. Kama hutakuwa busy kunusa pilau kwa jirani, achana na ile harufu ya pilau, baki na wali nyama, bado ni msosi mzuri sana. Kwa sababu mambo ni mazuri na mambo yanakwenda, kwa sababu hilo pilau lenyewe ni mchele na nyama, ni rangi tu ndo tofauti. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, timu yenu iko vizuri na wathibitishia Simba wako vizuri, wala msiwe na wasiwasi wowote.
Hakuna cha lakini hapo.
Lakini
Hata magoli yenyewe Simba kazidiwa goli moja.
Judith unasemaje? Judith unasemaje?
mimi huo mjadala nafikiri umeisha.
Mkini anamzuia na eti nani Mkini.
Nilikuwa nataka tu kuongeza kwamba wakati tukisifia hivyo Simba Yanga kule juu, lazima tuwasifie na Mashujaa, kwa sababu Mashujaa ni timu ambayo imepanda ligi kuu, wamecheza vizuri, alafu saizi wana pointi
Ndio, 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 ndio.
7.
7.
7,
7.
Kwenye mechi tatu.
hawajafungwa goli hata moja. Yaani ni kama Yanga hawajaruhusu goli hata moja na wamefunga magoli 4.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo ni moja ya timu ambayo inapaswa nayo kusifiwa kwa kufanya vizuri, kwa sababu tangu wamepanda ligi kuu, yani ni timu ngeni ligi kuu, lakini iko imara. Yani
Nikwambie tu wana deni kutoka kwa Namungo na KMC. Yaani KMC walivyopanda walimaliza nafasi ya 4 msimu wao wa kwanza. Unakumbuka wakacheza mechi ya kimataifa wakatolewa na timu ya Rwanda wakina Niyonzima.
Yes.
Namungo nao walivyopanda walimaliza nafasi ya 4 wakacheza mpaka group stage.
Namungo. Kuna timu inaitwa Biashara.
Biashara haikuwa ndio imepanda msimu huo, ilikuwa ni msimu mwingine.
Wakati
Walikuwa tayari
okay,
Msimu mwingine.
wameshapanda.
msimu mwingine.
Nasema ile umepanda tu msimu wa kwanza ukamaliza top 4.
Singida pia nafikiri.
Kwa hiyo Namungo nani Mashujaa
Na Singida.
Singida.
ili watuthibitishie ubora wao msimu huu wamalize top 4.
Ili wafikie hiyo quality ya Namungo na KMC.
Manake unataka kusema Azam na Singida mmojawapo Yaani wampishe
Wampishe.
Hawampishe.
yeye katika msimu huu.
Of course.
Na hizo timu mbili ambazo zinazungumziwa hapa kwamba hazijafungwa goli lolote, mechi zao tatu zote wamecheza nyumbani. Ni kitu kizuri. Tunasubiri kuona kwamba huko nje watakapotoka itakuwaje.
Yaani Namungo na Yanga mechi zao zote tatu walikuwa home. Hata Simba hizo goli mbili alizofungwa akafungwa away.
Mashujaa na nani? Mashujaa na Yanga.
Tuweke sawa hiyo, maana watu wanasema mbona humtaji
Mashujaa ndio anaanza mechi nafikiri na Namungo tarehe 30 au tarehe 1 Oktoba nani? Majaliwa Stadium.
hawa wababe bwana wanatoka, unajua eh? Wanatoka. Kuna mechi tarehe 3, Simba anakwenda kucheza na Prison.
Mashujaa.
Tarehe 5 Yanga anacheza na Ihefu. Kwa watu wa Mbeya bana, Simba na Yanga
Yanga na Ihefu.
Kule
zinakwenda kule.
Na
Sahihi.
Yanga kwenye
Na niwaambie tu na mimi nitakuwepo.
EF si ndio kule walikuharibu
Simba nafikiri TFF
Utakuwepo.
rekodi.
walisogeza mbele
3 kwa 5. Ilikuwa tarehe 30 kwa tarehe 1, si ndio?
3-5. Ilikuwa 3-4.
Ilikuwa 3 kwa 4, ilikuwa tarehe 30 kwa tarehe 1.
Ilikuwa 3-4. Kuna mmoja ukasogezwa siku moja mbele. Nafikiri wa tarehe 4 na kwa sasa tarehe 5.
Okay.
Ndio, na Mashujaa ndio anaenda kucheza na Namungo.
Tutakutana huko.
Tarehe 3 hiyo nafikiri au tarehe 4.
wanasema mechi, ukiangalia mechi za Yanga 5
Kwa
akitoka Mbeya na Ihefu anaenda Geita,
Anaenda kucheza Mwanza, watachezea Mwanza mechi.
Mwanza na Geita Gold. Akitoka pale anakuja na Singida, ana Azam, ana Simba.
Ana Simba. Yaani kama atatoboa hizi mechi hizi, basi atatetea ubingwa wake.
Mechi ngumu za maamuzi.
Mbona mapema? Ndio kama
Kwa sababu anacheza na
Mapema.
mzunguko wa kwanza.
top 4 wenzake wote.
Na washindani wake. Yaani kama unaweza kushinda mbele ya washindani wako,
Sijui kama umeelewa.
Nimeshakuelewa.
maana yake umechukua point.
Yaani unacheza na Singida amemaliza top 4, unacheza na Azam kamaliza top 4, unacheza na Simba amemaliza top 4.
Yeah.
Sasa ukiwafunga hawa nani anakuchallenge?
Maana yake hapo tayari ushachukua point 9.
Sijui umeelewa vizuri.
Na Simba mechi zake.
Umewacha gepo wote. Za sijazifuatilia.
Zake zimefanya.
Yaani mechi
Bana Julio bana kaishangaa Simba amempa 5 kipa Ayubu. Yaani wakati watu wanaona kama Ayubu hayuko sawa, yeye kampa 5. Unajua kumpa 5 ni kumkubali mtu
Kocha wa mpira wewe msikilize.
Yuko vizuri Ayubu, hana baya, yuko vizuri.
Bwana Ayubu hapa nikwambie tu Julio bana amekukubali. Mmoja kati ya makocha ambao
Mwanaspoti hatuna leo, mwandishi wa Mwanaspoti eh?
Wakati huu bana Maxi Pacome watisha wa Sudani, kocha Mereka afunguka, Gamondi awachora kambini.
Nimefurahishwa na ubunifu kidogo wa Mwanaspoti la jana.
Okay.
Gazeti la jana la Mwanaspoti. Walikuwa yani umehakikisha kila kitu kinakuwepo hapa, kila kitu. Yani ukinunua wewe au ukienda pale kwenye ubao tu, yani wewe unajua kabisa kwamba leo ratiba ikoje, yani kila kitu umekiweka hapa. Za nje, umekava ndani.
Nilikuwa natafuta habari kama hiyo, kumbe iliandikwa jana. Kwa mtafuta huyo mwamba hapo.
Nani?
Baleke sidhani kama kuna mtu atamfikia fikia karibu. Yaani simuoni tu akiwa top scorer, yani simuoni mtu wa pili hapo akiwa anamfukuzia kumpa pressure.
Nani?
Kwa michezo hii ambayo michache nimeiona. Baleke
Baleke, Jean Baleke.
Ana goli ngapi?
goli 5.
6 au 5? 5. Okay.
Akiendelea hivi, sio kwamba namuona akiwa top scorer, yani simuoni mtu ambaye atakuwa anamsumbua pale.
Jamaa amefunga katika kila mchezo.
Ataki challenge ina maana.
Kwa hiyo akiendelea hivyo anamaanisha kwamba ataisaidia ile kamati yetu.
Haisaidii kwa sababu kamati zinaongozwa kwa kanuni.
Na sasa hivi kanuni ziko mapema.
Moja kati ya vitu rahisi sana kuamua kwenye kamati ni kitu ambacho kinaongozwa na kanuni.
Zimesemaje? Zimesemaje?
Afu kitu cha namba, yani top scorer mwenye magoli mengi, sasa wewe unapata shida gani?
Penati, magoli ya penati yote
Top scorer?
Si magoli mengi?
magoli mengi
Sasa shida yako nini?
Si ndo na maanisha
Kuna vitu vigumu, mnaangalia mbinu, mnaangalia nini, lakini magoli. Sasa si magoli tu, magoli.
Kama mchezaji bora hivi.
Hilo gazeti ulilosema limeandika ramani ya wapinzani ni gazeti gani?
Na sport hiyo.
Mwanaspoti la leo, hilo la jana.
Sasa kuna Sports Extra nalo limezungumzia ramani, ndio maana nimeshangaa. Wanasema sila Yanga hivyo hivyo, wanasema Yanga Sports Club imetoboa CAF. Gamondi aongeza dozi, aivuruga ramani ya wapinzani. Huko
Hii imeandikwa Gamondi awachora kambini.
sio ramani.
Sasa hiyo ramani huku ndo imechorwa sasa.
Okay. Walikopote nini wanapata vinywaji kabla hawajaenda studio. Hawajaenda kwenye nani chumba cha habari. Inatokeaga hiyo?
inatokea.
Au mnabadilishanaga taarifa?
Haiwezekani hiyo.
Haiwezekani.
Haiwezekani?
Hawezi kutoa siri za kambi.
hiyo, labda mmegongana kwenye kambi ya timu, kwenye mazoezi ya timu, mmegongana,
Hapo sawa, lakini sio
Hiyo inaweza kutokea
inaweza kutokea.
inatokea.
kwamba mmekutana labda.
Mmekutana wote, mmeenda pale, mko wote pale.
Lakini sio eti mkae mkubaliane bwana tuchole wewe.
Tunaangalia.
Sasa biashara hiyo.
Kwanza hawapendi itokee hivyo.
Kwa sababu jicho la habari, kila mtu ana jicho lake.
Okay.
Yaani mimi naweza tukawa tuko hapa wanne. Tuko wanne, lakini kila mtu stories zinaweza zisifanane. Kila mtu akaja na la kwake.
Pamoja mnaweza kuwa mmemhoji labda kocha, lakini kila mtu akaja na
Tumemhoji wote, tumefanya interview moja tu, wote tunamsikiliza. Lakini kila mtu atakuja na kitu chake.
Kila mtu akatoka na elimu.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa na jicho lake la habari.
Kuna vitu navitafuta huku. Sijui huko vipi.
Kitu gani?
Hebu niangalizie kuna wadada wamecheza kule Ivory Coast.
Ivory Coast.
Ivory Coast juzi.
Bahati mbaya tukapoteza.
Ilikuwa juzi ile.
Masije tukaa kama Marekani. Marekani bana, timu ya taifa wanawake inacheza vizuri sana alafu watu hawafuatilii. Sasa siku moja Marekani moja nikamwambia bana, nyie bana hongereni sana huko kwenye tukutana naye Arusha. Mmechukua kombe la dunia karibu mara tatu. Hatujawahi kuchukua hata mara moja. Nikamwambia na Olympic mshabeba.
Pasco kweli? Pasco kweli?
Hatujawahi Olympic hapa. Nikamwambia la wanawake. Wanawake.
Au hakuwa mwanamichezo yeye.
Yaani mtu wa soka kabisa lakini kumbe wanawake. Sasa usikute na sisi pia habari za wanawake sio shughuli kihivyo. Judy, mnapotezewa au nini?
Naam.
Mbona tunazitafuta kwa tochi hivi? Hebu labda angalia la jana.
Hata la jana ndio ile ambayo naendelea.
La jana hakuna. Jana hakuna.
Wamefanyaje Twiga ndugu yangu? Mbona shime mwanetu sana? Sawa, yuzi, si unaandika hata ukurasa wa 8.
Kwa jana mjadala ambao ulikuwa hapa ni kwamba ukubwa wa mechi na muda ambao mechi ilichezwa saa 12:30, maana yake ilikuwa inaenda kuisha kwenye saa 2.
Sasa unaandikaje kama watu hawajaenda?
Ndio.
Magazeti mengi yalikuwa yanaenda mtamboni, yameshaenda mtamboni.
Tayari ameshakwenda.
Kwa hiyo ikashindikana. Kwa hiyo matumaini hata jana tulizungumza, pengine matumaini yetu ilikuwa ni kwamba habari ile leo ingechapishwa sasa.
Yeah, of course, yeah.
Pengine haiwezi kuwa kwa ukubwa huo kwa sababu tayari muda umeshakwisha.
Sasa kwa sababu matokeo.
Labda kidogo hapo Kabombe labda sawa.
Lakini
Naam.
Ya, kama nilivyozungumza nani Michael, sawa. Mjadala uko ni huo jana kwamba tukubaliana kwamba conclusion ilifikia kwamba muda wa mechi ambao umemalizika ni muda mbovu. Na ukiangalia na mechi yenyewe moja kwanza kini tumepoteza. Na ukiangalia kwamba na ukubwa wa mechi yenyewe sio ya kufuzu kwa, yani hatujafuzu. Ikawa kama tunafuzu, ikawa ni taarifa ni kubwa, ilikuwa ni kubwa tena ni nzuri na ikikaa hata mbele front page kabisa.
Bana niweke sasa ule zile ratiba ya kule Mbeya. Ihefu na Yanga ni tarehe 4.
Nilikuwa najua ni tarehe 6, tarehe 5.
Simba na Prisons tarehe 5. Kwa ngoma itaanzia Mbarali afu itamalizikia pale Sokoine.
Okay. Kwa maana Yanga EF
Kwa wanaotaka kunituma mchele anitume kabisa.
Simba Prison, si ndio?
Kwa anaanza Yanga eh?
Anaanza Yanga.
Anaanza Yanga tarehe 4.
Yanga ndo anaanza kucheza na Ihefu tarehe 4.
mapacha yameamua kwenda sehemu moja, wote wamekimbia jiji.
Kaenda pagumu pale, watu wanatafuta 50 wakaishia 49 pale.
Bahati mbaya safari hii Mbeya City ndo hawapo. Na afu kwenye championship jana Mbeya City wameanza vibaya na Ruvu Shooting
Na niwaambie tu jana Mbeya City kapigwa 4-0.
Kala 4.
pia.
4-0 kutoka kwa Mbeya Kwanza, 4-0
Ruvu Shooting pia.
Nani?
Mbeya City.
Ruvu Shooting pia wamefungwa 3-0.
Mbeya dabi.
Shooting sio mechi ya kwanza.
Kwa hiyo timu zote zilizopanda
Yaani karibu wameanza
Nafikiri
yani
kuzoea
katika misimu ya karibuni, nafikiri msimu huu ligi daraja kwanza itakuwa na upinzani mkali sana.
zilizoshuka. Yeah.
Yaani ni mechi nzuri sana kama zinaweza kuwa zinachezwa kwenye raundi ambayo wewe upo kwenda kuziangalia.
kabisa.
Na nafikiri kupatikana kwa mdhamini NBC na kuonyeshwa kwenye TV inawezekana matatizo mengi yakapungua sana kama yaliyokuwepo huko nyuma. Kwa sababu huko nyuma kulikuwa na vituko vingi sana ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye ligi daraja ya kwanza. Lakini naamini vinaweza kuwa msimu huu ikawa jambo zuri sana kwenye yani mechi ligi ikawa nzuri sana ligi daraja la kwanza.
Lakini Jabiri inapoelekea mwishoni mwishoni.
Acha
Hizi timu mwishoni mwishoni huwa mara nyingi sana wanakataga mechi, baadhi ya mechi zao zisionyeshwe.
Sasa lakini ile iko
Lakini
Ile ilikuwa zamani.
kimkataba.
ikiwa kwenye ilikuwa zamani, lakini basi
Sasa
Kwa sababu zamani ilikuwa ni ikifika hatua ngumu TV zinaombwa kuonyesha ili kuondoa utata.
tunapoelekea sasa.
Kwa hiyo wenyewe wanakataa kwa sababu ile jambo alikuwa kwenye kanuni tangu ligi inaanza.
Na alikuwa kwenye mkataba.
Sijui umeelewa. Sasa hivi ni mkataba na hela mmeshakula, huwezi kukataa tena.
Labda sasa huwezi kukataa.
Ndio maana kwenye point yangu ile kwamba tushukuru Mungu kwamba tunafanyaje? Makubaliano yamekuja tayari mapya. Kwa maana mchezo ni lazima mechi zifanyaje zionyeshwe. Ligi itakuwa nzuri.
Ligi itakuwa nzuri.
Bana nimekutana na habari huku.
Yaani mwaka huu nafikiri ligi itakuwa nzuri sana.
Bana Lomalisa nje wiki moja Kumbuka ile rafu alichezewa na Manyanya.
Manyanya.
Alichezewa rafu moja da.
Kati alafu mbaya, kati alafu mbaya nao ni hiyo. Hiyo na Inonga alafu ni mbaya.
Yes. Nadhani msaidizi wa mwamuzi namba 1 ya kuiona vizuri.
Alafu mbaya sana hiyo.
Lakini kama angeiona ile
Hivi Pasco, mwamuzi hakuona mwamuzi wakati.
Sijui kwa nini nyinyi waandishi wa habari.
kwa sababu alikuwa nyuma.
Hivi sasa mi najiuliza, yani wale msaidizi namba 1 na msaidizi namba 2, yani inakuwaje waamuzi wote watatu hawaoni tukio hilo ambalo shabiki ambaye yupo
Kwa sababu ni kwenye eneo lake kabisa, ni pale pale. Sio hawajaona kwa sababu filimbi ilisikika, kwa hiyo aliona.
nje ya uwanja anaona?
Jana nilimsikiliza rais wa shirikisho la soka Tanzania akiwa anahojiwa na UFM.
UFM.
Na walikuwa wanamuonyesha live kupitia Azam Sports 3.
Yes, Sport 3.
Ilifika point wakati Katanga anamuuliza kwenye swala la marefali. Okay, mimi nimeshamzoea Karia. Honestly, nishamzoeaga Karia. Mara nyingi yeye kwenye vitu vya negative huwa havitaki. Yeye huwa anataka positive. Alizungumza, mimi nimetembea nchi nyingi, nimeona marefali na wanacheza nyingine wana makosa, lakini makosa yao hayaonyeshwi, hayazungumzwi, yanafichwa, lakini sisi huku kwetu tunawaweka sana marefali wetu hadharani. Lakini nikasema inawezekana rais akutane na waandishi wa habari nyinyi wengi ambao labda mnatembea au hawa wachambuzi ambao wanatembea. Unajua saa nyingine kuna tukio linatokea hapa kwenye ligi yetu kwa sababu Azam TV inaonyesha na kuna watu wako nje wanaangalia hizi ligi, unakuta anakuchukua ile screenshot anakuambia hivi hapa refari alikuwa anafikiria nini? Ajui kwamba kumbe watu wanapataga tabu nao kuelezea lile tukio la refari. Unajua kwa mfano mimi mechi na Yanga na Namungo nilimuelewa Gamondi kwamba pamoja na mpira kuwa na sehemu nyingi ulisimama, bado kipindi cha dakika 45 za kwanza aliongeza dakika ngapi? 3 nafikiri au 4.
Tatu, tatu, siku tatu, tatu.
3. Nafikiri Gamondi alikuwa iko sawa kumlalamikia refari kwamba yani tunataka mpira uchezwe, sisi tunaangalia kwenye TV, wao walikuwa uwanjani. Mpira tukiuangalia ni kweli umesimama kwenye maeneo mengi sana. Lakini unasema oh, tusiige Ulaya. Lakini si ndio tunataka mpira uchezwe? Tumeona matukio, umeenda umeongeza dakika 3. Mimi naweza kusubutu kusema kabisa kwamba refari aliochezesha mechi ya Yanga na Namungo na refari aliochezesha sijui Pasco Make ndo alikuwa anatangaza, alochezesha Azam na Singida, walikuwa marefari wa kiwango cha chini kabisa.
Mimi nikwambie ile mechi ya Yanga na Namungo, mimi nisingeongeza 3. 1.
Ipi sasa ya kipindi cha dakika 45 kile za kwanza kwanza au
Yani ya Musi tunamaliza. Ile mechi ilikuwa na kasi sana.
Mimi nisingeongeza kabisa.
Labda mechi ambayo ilikuwa inahitaji muda zaidi ilikuwa ni mechi ya Simba na Coastal kipindi cha
Choka, waamuzi walitoka wako hoi. Wewe usifanye masihara bwana.
Kuchoka
kwanza ambapo Inonga aliumia.
Alichoka kweli kweli.
Nakumbuka ziliongezwa dakika 5. Lakini ukiangalia muda ambao Inonga alikuwa chini ni almost hizo hizo 5. Je, zile nyingine wakati kabla ya Inonga kuumia, dakika ambazo zilipotezwa hapo kwenda kurusha mpira, mpira umetoka, goal kick, mlinda mlango anaenda kuanzisha, hizo
Kuna muda kipa alijiangusha.
sio kwamba inategemea na baadhi,
wanazikava vipi? Kwa sababu FIFA wenyewe wanasisitiza muda uchezwe, muda wenyewe kabisa, muda kama ni dakika 90 basi zichezwe hizo hizo 90.
Mpira ucheze kwa dakika nyingi. Sawa bana, hebu niliona hilo gazeti la Sports Extra.
Mimi bwana, mimi ninge
Kwa hiyo kama mtu umekaa chini dakika 10 ziongezwe 10.
Hilo mjadala wake hujawahi kuisha duniani. Yaani hata uende Uingereza, uende Marekani.
hapana, lakini mimi ningewaomba sana marefali wa kwetu wahakikishe mpira unachezwa.
inategemea.
Yaani tuepukane. Unajua kama mwaka jana yule refari mimi nilimsifia hapa kwenye kipindi wa Coast na Azam kule Chamazi kule, ambapo baadaye Coast Azam walishinda, si ndio? Akapata goli dakika za lala salama.
Sio zile ziliongezwa mpaka sijui 100 kitu kama 99 au 100 hivi
Zilikuwa 9 sijui aliongeza sijui.
Nimekumbuka.
fulani zilifika, yaani kitu kama
Ilikuwa 101, 102
Yaani ifike point timu kama mnakuja uwanjani njooni mcheze mpira.
Unajua
Bana, nilikuwa natafuta story ya Inonga huku. Hiyo amuzi tuipige chini. Nilikuwa natafuta story ya Inonga huku siipati. Sasa sijajua wapokei simu madaktari wa Simba au vipi. Ngoja nicheki huko kwenye Sports Extra.
Inonga sio Inonga sio ya jana,
lakini Inonga imeandikwa sana jana juzi.
ametoa taarifa
Ilitoshatoka eh?
Imeandika sana.
Daktari anasemaje?
Siku 14 yuko nje.
Jana kwa siku na nyuzi 13 ameshona.
Mshona nyuzi 13.
Na
Dimbani nafikiri wameandika.
Nani?
Dimbani ama Sports Extra la leo.
La jana au la leo?
Magazeti ya michezo yote yameripoti.
Dimbani hili hapa.
yaani
Gazeti la Dimbani.
La leo sidhani.
kwamba kuna atakosa mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya
La leo?
Ndio.
Power Dynamo, ila kuna uwezekano wa kucheza mechi ya Prisons.
Kwa hizo siku yes. Bana, hii hapa ndio iko front page
Kama
Dimbani ya.
bana. Da, fadhali bana.
Lakini hii ndo mlilalamikiwa wiki iliyopita hapa
Imeandikwa Inonga afunguka mazito.
Kwamba
kwamba hivi mlivyoandika mkukava vizuri ya makaka kule Dodoma.
Bwana, hii gazeti la samahani kidogo Jabiri.
Ya makaka. Of course.
Unasemaje?
Sahihi, sahihi kabisa unachokisema.
Molani,
Jabiri, samahani kidogo.
Sahihi.
Hili gazeti ni la timu.
Hilo halina timu bwana hilo.
hilo halina timu.
Kweli?
Halina timu.
Yaani hilo gazeti kama tu Faustin kaamua tu yeye kampuni yake nitengeneze chapishe magazeti, kachukua waandishi wake wawili watatu, lakini sio kama la Simba, alimilikiwi na Simba hiyo.
Yeah. Na hebu wewe ndugu yangu niambie wewe.
Kuna lile gazeti linaitwa Wananchi.
Kuna
Unalifahamu lile? Lilikuwa linakujaga hapa.
Lipo.
Lile sio la timu.
Wananchi.
sio la timu
Sio la timu.
Ah, kwa jamaa wamelipa.
Sio la timu eh. Lile Wananchi sio la timu, alimilikiwi na Yanga.
Ah, moja moja. Okay.
Lakini ninazungumza habari za
ni Yanga tu
Lakini jinsi wenyewe walivyoamua staili yao wameenda hivyo, lakini sio la timu.
na pia nalo la
Yaani hapa hakuna habari
Kwa hiyo
Ngurumo za
nyingine
maana yake
Simba.
yoyote.
mwenye
Ya Yanga.
Ngurumo.
kampuni mtu wa Yanga.
Simba tupu mwanzo mpaka hivi viandishi vidogo vidogo.
Kampuni moja lakini kuna magazeti mawili. Kuna Wananchi na Ngurumo.
Ngurumo la
Yako magazeti mawili, moja la Wananchi la Yanga na hilo jingine la Simba Ngurumo.
Ya kampuni moja lakini. Ah, kwa Simba ameongeza la pili hapa.
Yani hiyo kampuni yenye Wananchi
Kuna Msimba. Kwa sababu hao wananchi wanao
Na kuna Msimbazi unajua.
wana la Simba na la Yanga.
wananchi wanao, unajua haya magazeti yako, ngoja nikwambie
Na kuna
Lakini sio
kitu kimoja.
Msimbazi.
Hicho wanachokifanya ni watu kutumia fursa.
Na kuna Msimbazi.
Ndio maana tunasema kwamba klabu zetu zinashindwa tu kujiongeza. Wanatumia fursa ya wingi wa mashabiki wa timu fulani na timu fulani, wanakuja na hivyo vitu. Kwa mfano, ukienda Yanga kwa magazeti ambayo yanahusishwa na wao, ndio utakuta hiyo Wananchi, kuna gazeti inaitwa Jangwani.
Okay. Okay. Ndio.
Umeshaelewa?
Alafu kuna sijui Soka Afrika si
Shayaona.
Sasa kuna lakini hayo sio magazeti ya klabu, mali yao. Ukija huku Simba ndo kuna Ngurumo, kuna Msimbazi sijui. Hiyo hapo mlisoma saizi hapo Dimbani.
Dimbani.
Umeshaelewa? Lakini sio miliki za klabu.
ya
Ni watu tu ambao wamekaa wakaona tukifanya hichi kitatulipa.
Mimi moja ya vitu vilivyonifurahisha ni ukurasa wa 5 bwana. Yaani hata pale ambapo waliamua kuandika habari za kimataifa na matokeo na ratiba, bado picha ni ya Saido. Sasa vilabu vyetu kuna chochote labda unaitwa nini mirabaa? Sijui nimetamka sawa sawa.
Sasa ndio mapungufu ya ndio mapungufu ya timu
Kuna mirabaa yoyote hivi timu zinapata?
Awe.
zetu yako hapo.
Namna.
Okay.
Ama tunachopata.
Yaani unaweza ukashangaa hakuna kitu chochote ambacho wanaingiza kwenye kupitia hayo.
Na hapa mhusika ni Ally Kamwe na Ahmed Ally, si ndio?
Yes.
Si ndio idara yao? Bana, ndugu zetu wa magazeti hatuwachonganishi na Simba na Yanga, lakini kwa jinsi mlivyojiweka hivi basi angalau chochote kitu, hata kama ni 10% ya mapato. Kwa sababu unajua ukifanya hivyo inatusaidia nini? Unapata access ya kuingia hadi kambini kufanya interviews.
Lakini kingine Kapombe,
Yaani kwa sababu wewe unaandika Simba mwanzo mwisho, Yanga mwanzo mwisho. Ukiwa kuna percent unawapa, unarahisisha wewe kupata mahojiano mengi zaidi ya, yani content unaipata nyingi zaidi
Pasco
Kabisa.
kuliko hivi ya kuibaiba, si ndio Faustin?
Kingine ni sahihi kabisa, lakini kingine ambacho naona kuna shida.
Safi kabisa.
Au jamaa huwezi kuwakamata kwa lolote.
Ndio, ndio.
Yaani klabu haziwezi zikaja kuwalalamikia hao au kuwakamata kuwashtaki.
Hawajaandika jina la timu wala hawaiki nembo, yes.
Au hawajaandika jina la timu wala kitu chochote kile. Sio, umeelewa?
Ni Dimbani kama basi Dimbani, sasa Dimbani.
Ni Dimbani. Ukisema umeandika habari zetu, yes, kwani mnatukataza?
Ila kwa wananchi
Sasa hata ukisema Mwananchi kwani
Mnatuzuia?
Hata wananchi bado sio
Hata wananchi bado ni vile vile.
sio
branding ya timu kwamba imeisajili.
Yanga ilikuwaga Yanga imara.
Hakuna kwa sababu Yanga au Simba ni brand ambayo vipo ambavyo wamevisajili ni vya kwao.
Yaani kuna yale magazeti yao wanayajua.
Kwa mfano, ukitumia labda ile nembo yao, ile shida.
Vya kwao. Nembo, yes.
Wanakushtaki dakika moja tu. Ukitumia lile jina lao wanaokamata dakika moja. Lakini haya mengine Jangwani, Msimbazi, hizi AKA zote zile
AKA hizi.
HAKA.
Lakini mimi nadhani kama watakubali kupeleka percent kidogo.
mtu anapita nazo.
Najua hawapati pesa nyingi, yes. Lakini hata hicho kidogo akikiweka kwenye percent wakapeleka, itawasaidia kupata content nyingi zaidi. Yaani wawe partners.
Yaani hiyo ni pointi ya msingi sana Kabombe ulichokizungumza.
Hapo sasa.
Yaani hapo ni sahihi kabisa unachokisema. Ni sahihi kabisa. Labda tu mfano mzuri, labda kama ni Azam, sawa? Na access za kwenda Avic muda wowote, hata ukiweka kempu kabisa.
Ndio.
Nakumbuka kama pre-season zote huwa mnawekaga kambi pale Avic Town ama ni Simba, kama mmeenda kwa kambi mnakuwa mnakwenda.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho siku inawasaidia nini? Kupata content nyingi sana katika kuelekea maandalizi msimu unaofuata, sawa? Na hata hao vile kama kuna chochote kwa wanakifanyaje wanakitoa. Sawa?
Kwa hiyo wao ni rahisi zaidi kufanyaje kuruhusiwa kwenda kambini kufanya interview, tena ni kubwa, tena ni strong kweli kweli kushinda hata Mwanaspoti wala Champions Sports Extra magazeti mengine yote ya michezo.
Kabisa. Yaani wao wangekuwa mbele sana kwenye habari za Simba na Yanga kwa sababu walikuwa na access ya moja kwa moja, yani kuliko sasa hivi. Sio mbaya bwana. Mimi niwatakie kila laheri.
Ila tunavyosema hivi, naamini yanakwenda kufanyika kwa sababu hata masuala ya vilabu kutumia mitandao ya kijamii kuweza kujiingizia kipato, YouTube pia huko nyuma hayakuwa kwa ukubwa huo, lakini watu wameongea sana, wameongea sana. Baadaye sasa hivi tunaona ushindani kwenye eneo hilo, sasa hivi wanashindana kweli kweli. Tumeona wamekuja na apps, kila mmoja na app yake ambayo anaipromote kwa kiwango kikubwa ili kuweza kuongeza mapato ya klabu. Bila shaka hiki tunachokizungumza wanasikia Ahmed Ally, Ali Kamwe ambao ndo wakuu wa hizo idara ambazo zinatoa hizi information, wana hiyo nafasi ya kuweza kuchukua hiki na kukifanya kwa ubora mkubwa na pengine wakaongeza mapato, kwa sababu ofisa habari kwa wakati huu au meneja habari sio kwenda kuongea peke yake, lakini ni kwa namna gani idara yako inachangia kwenye kuongeza kitu thamani kwa maana ya fedha, branding ya timu. Kwa hiyo kama watafanyia kazi hiki pengine wataendelea kukua, kwa sababu tunazungumza kwamba ukizungumzia Afrika, timu ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ukiacha National Ahly, Simba na Yanga zipo zinakimbizana kwa kiwango kikubwa.
Yes.
Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna watu wameingia pale, vijana
Tuwapongeze kwenye hilo.
Kabisa kabisa.
Tuwapongeze.
wanachukua mawazo chanya haya wanayopewa kwa mfano kupitia hapa Kurasa, wanachukua na wakifanyia kazi, ndio hivyo, mwisho wa siku wanasifiwa kama klabu, lakini pia kama taifa. Rais mwenyewe wa shirikisho jana akasema kwamba hivi vilabu vinavyofanya vizuri kwenye nyanja tofauti, si tu uwanjani, yeye anajisikia fahari, anafarijika, anatamba, anavimba. Kwa hiyo ni jambo zuri wakifanya wao, lakini kama taifa tunafaidika.
Mimi niwaambie tu Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe mnafanya kazi nzuri sana pamoja na vijana wenu. Kwa miaka hii miwili kwa mara ya kwanza Simba na Yanga wamekuwa sasa na idara ya habari. Mara nyingi kulikuwa na afisa habari yuko peke yake. Bwana Jerry Muro na Haji Manara walikuwa wao wakitoka wakizungumza mambo yameisha, lakini siku hizi afisa habari ana vijana wake, kuna mtu wa kamera, kuna editor, kuna yani imekuwa idara kamili ambapo mnafanya vitu vingi na kwa kweli mmesogea sana mbele.
Hata vyeo vimebadilika, hata vyeo. Kabombe.
Lakini niwaombe kidogo, kama kuna uwezekano zungumzeni na hawa ambao wanamiliki magazeti yanaonekana nasaba na nyie, mjenge urafiki, muangalie namna yoyote ambapo ofisi yenu inaweza ikapata chochote kitu kutoka kwao, na nyie pia muwape content, iwe barter trade, yani give and take.
Na
Muwape access lakini na nyie mpate access.
Give and take.
Au wewe uko kwenye mabeki, nadhani ndio nzuri zaidi, waelewane ili hao jamaa wasiwe wanavizia vizia kwenye, unajua pale Avic kuna school sisi tunakwenda kukuta mpiga picha mmoja kampuni moja sitaji, anavizia kwenye fence apate picha ya mazoezi. Haina sababu. Jenga tu urafiki, ingia ndani, fanya kazi, enda.
unajua umenikumbusha zamani sana, unajua Kabombe. Kuvizia hiyo. Nakumbuka ile enzi ya Yanga. Kocha Marcio Maximo, Yanga anafanya mazoezi uwanja wa Loyola.
Loyola.
Loyola pale unajua kuna kipindi hawaruhusiwi kuingia waandishi pale. Kwenye senyenge chini kule kama kuna kama mto kule. Alafu kuna makenge kenge kule, tunakaa kule down rafiki yangu.
Bondeni kule.
Kuna muda sema wale makomando wale wanakuja kule chini kule wanangu wanatuchililisha I say. Kwa sababu unikumbusha mbali sana.
Ya kuvizia kupata picha ya mazoezi.
Sana.
Anamhariri anakuambia mimi nataka picha front page.
Na picha na story hii, nataka story kama mwalimu kama nenda mazoezini, kaangalie mazoezi utajua mwenyewe jinsi ya kuripoti pale. Kwa mwisho siku inabidi uangalie bwana nani anacheza vipi, kocha mfumo anatumia mfumo gani. Kwa mwisho siku lazima mtume mtu ambaye anajua mpira.
Kwa hiyo mnakuja kuandika kitu ambacho mnajua mnatudanganya kwa sababu hamkukiona vizuri, lakini mnatokea na ile picha mnakuja kutuandikia.
Basi unaona
Hapana, sio kwamba kama alichokisema Kabombe kwamba mazingira ni magumu, lakini mwisho wa
Mazingira yalikuwa magumu ndio maana yake.
Mazingira magumu.
siku unakwenda na unakaa, mwisho wa siku inabidi utengeneze urafiki na wale makomando. Nimetengeneza mimi na marafiki wengi Simba, Yanga, wote marafiki zangu wengi sana. Mwisho wa siku bana niache. Wani Molandi, mwache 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 huyo. Uko na fukuzo mwisho wa siku una kazi zako pale, una notebook yako, una notebook yako, baada hapo hicho mazoezi imemalizika zako. Huyo kwenye chako na zako ndio kaza. Ushapata stories zako na picha zako, maisha yanaenda.
Okay.
Unajua ukipata access ya kuingia, moja ya sifa ya kuingia kambini nani Jabiri, ukipata access ya kuingia kwenye camp unaweza ukaandika story, yani ukatoka pale na story za kuandika wiki nzima. Yani unaweza ukatoka na story tano, ukaamua leo unatoa moja, kesho unatoa
Baada ya wiki na
Mbili.
nyingine. Zile story ambazo tunasema hazifi.
Hazifi Una kabisa.
Wananielewa ndugu zangu hapa. Unaona? Yani exclusive tu umemhoji mtu kama Saido, yeye baada ya kurudi Ufaransa au baada ya kutoka Ulaya kurudi Afrika, unacheza Tanzania kwenu wanakuchukuliaje sasa? Umeshuka, umefanya nini? Yani kwa nini wakati uko Ulaya uchezi timu ya taifa, umekuja kucheza timu ya taifa, umekuja Tanzania? Si kitu cha kawaida unajua eh. Kwa hiyo unaandika kama nawapa tu tip hivi eh. Kwa unaandika
Unaandika
Hivi
Ndio uzuri
sauti
nikuulizeni kidogo waandishi. Nakumbuka zamani kulikuwa na sijui kama challenge hiyo inaendelea, lakini mtatoa ushuhuda. Zamani ilikuwa ukitaka kuja tu labda kwenye kambi ya Simba wanaambiana Yanga huyo, Yanga huyo. Hakikisheni aingie. Na ulikuwa ukija labda kwenye kambi ya Yanga unaenda labda kule Avic Town wanaambiana bana Simba huyo, Simba huyo. Inawezekana akatumwa huyo Simba. Vipi bado hiyo changamoto ipo Faustin? Najua hiyo ilikuwepo zamani.
Ilikuwepo.
Bado ipo?
Hiyo ipo bwana.
Bado ipo.
Ipo tena, ipo tena, ipo sana, ipo sana.
Tena sasa hivi ndio imekolezwa.
Yaani imekuelezwa kweli kweli, yaani ipo.
Wameibold.
Kama
wameibold eh.
Kwa hiyo yani ukiwa unakuja tu Faustin ukiomba kuja ukiingia tu.
Ipo. Najua kabisa huyo.
siku hizi sio mazoezi tu, hata kusafiri
Hata kusafiri kwenyewe kwamba ni shida sasa hivi.
kwenda nje.
Wanakuambia kwamba bwana wewe unasafiri kama nje ya nchi.
Kwani umesahau kuna umesahau
Unasafiri nje ya nchi? Ah, kama unasafiri na Simba fana kujua kama ni Yanga au usafiri.
Yaani
kwani
Na vice versa yake, si ndio?
Lakini naomba niulize, kwa nini hamlalamiki au TASWA
sasa
Jabiri, ngoja kwanza.
ndio imekufa? Kwa nini hamlalamiki TASWA?
Jabiri, sasa twaswa tutaongea sehemu nyingine, hiyo mjadala mwingine huo. Jabiri, ukumbuke hapa juzi juzi kuna timu ilikuwa inasafiri, serikali ikawapa ndege. Alafu akaibuka mtu akasema sasa nani
Na direct tu.
wa kupanda ndege.
nayo mimi. Wanaopanda ndege ni na
mimi nafikiri
au umesahau?
Lakini kuna baadhi ya watu ambao ni nawafahamiana nao walienda sio Yanga
wengi
So Yanga.
Lakini mimi niwe kweli kama Ally Kamwe
yeah.
kwenye mechi ya fainali,
ananisikiza, kama Ally Kamwe ananisikiza, mimi Ally Kamwe aliniuzi sana kile kitendo cha kusema kwamba wewe ukitaka kuandika kuna mtu
panga akamkabidhi mtu,
Anakuidhinisha.
atakuidhinisha hapo jina lako linakuja. Aliniuzi sana.
Sasa nafikiri yote inatokana na nini?
Na nakumbuka nilimpigia na simu nikamwambia this is not fair.
Sasa unadhani yote inatokana na nini? Ndio hayo unayozungumza.
Judith unasemaje?
Mi kwenye ile nafikiri yani walikuwa wanaangalia, unajua ukienda nje ya nchi, kwa mfano umeenda na Yanga au Simba, ile ni timu ya Tanzania na wewe ni Mtanzania, huwezi kuwa upande
Bias.
yani ukafika kule ukawa mshabiki wa Elmerek au ukawa mshabiki wa Dynamo away.
wa wale wageni yani ukienda huwezi kuwa yani hata watu wenyewe wale watakushangaa, afu kwanza mwandishi. Kwa hiyo nafikiri walichokuwa wanaangalia zaidi labda kwa sababu ukiangalia kuna waandishi alafu kuna watu ambao kwenye mitandao wana media zao na nini. Sasa wanaangalia kuna watu ukiwafuatilia unaona anaandika negative nyingi na kuna mwingine unaona anaandika positive nyingi. Sasa wale wenyewe wanaangalia kwamba huyu mtu tukienda naye atakuwa na faida kwetu. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingine walikuwa wanaangalia kwenye
Lakini kitu kama hichi hapa, kwa mfano Jabiri na wenzangu, hivi kweli mwandishi wa huyu Yanga wataenda naye? Maana kuna sio upande tuangalie kote kote. Wewe uko kiongozi Yanga, huyu mwandishi wa hii kampuni unaenda naye?
Naomba nikuulize Kapombe hapo kitu moja. Inonga afunguka mazito. Ichukue kama ilivyo hiyo. Pap. Nenda kaiweke kwenye gazeti mfano Mwanaspoti pap au Champion.
Mimi sina shida na hii habari.
Shida ni nini?
Shida ni kwamba kuanzia juu mpaka chini ni Simba.
Sasa gazeti sasa kama vile gazeti stari inajulikana.
Ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, ndio nakwambia mwandishi wa kampuni utamchukua.
hilo hawezi huyo hata hawezi kuomba kwa sababu akienda story ataandika hapo gazeti aliandiki story za timu, yani yeye ataomba Simba
Hata safari ya mwenye,
Kwanza wenyewe hata wataomba.
kwa sababu gazeti
hata safari yenyewe hawezi kuiomba.
Maana wanajijua.
hawezi hata kuomba kwa sababu story haimuhusu.
Na
Lakini mimi naona tuambie tu kweli.
Kwa hiyo bado hilo jambo linaendelea kukusumbueni kwamba
Basi nishakwambia sasa hivi limekuwa bold, wamelibold zaidi.
lipo hilo lipo.
bwana Faustini huyu bwana anajulikana kabisa, hapana.
Lakini pia inachangiwa na waandishi wenyewe.
Inachangiwa?
Watu wa Yanga wanajuaje waandishi wote na timu zao?
Lakini
Au watu wa Simba wanajuaje?
Sasa hiyo ndio
Kabombe.
Nadhani waandishi wenyewe
kuchanganya ushabiki, yani
Lakini
Unajua
wanachongeana
kuweka ushabiki na kazi, hapo ndo changamoto.
ubaya Kapombe, ubaya uko sehemu moja. Hizi klabu zetu zimetufikia sehemu moja mbaya sana. Yaani sasa hivi ukikaa hapo ukaanza kuzungumzia hata changamoto ambazo zipo kwenye klabu A. Sawa eh? Ukajaribu
kuziainisha.
kuziainisha na kusema na nini, ukakosoa vile, hawakuelewi.
Wanajua huyu atakuwa B huyu.
Wanakuona wewe ni shabiki wa klabu B.
Kule
The same. Ukitaka kuzungumzia mapungufu na kasoro ambazo ziko kule klabu B, sawa?
Wale klabu B wataamini kabisa wewe umetoka A.
Hey.
Ndicho ambacho kimejengeka. Huo unaongea ukweli, huo unaongea, yani kimejengeka hivyo.
Sasa mimi nafikiri kwenye hilo
Okay. Kapombe alikuwa anasema nyinyi mmechangia. Wewe unasema wao wamechangiaje? Yaani hadi kwamba imekuja hiyo jambo kwamba bwana huyu bwana sio mwenzetu bwana.
Iraka.
Okay. Hersi kwa mfano ndo ana mwaka wake wa pili ule. Ina maana ule mwaka wake wa kwanza tu kawa rais wa Yanga, anajua waandishi wote na timu zao wanazoshabikia.
Sio kweli.
Okay, hawezi kujua.
Mangungu kwa mfano. Ile ndo anaingia tu. Alikuwa anajua mashabiki wote na timu zao nani waandishi wote na timu wanazoshabikia.
Sio.
Kwa somehow somewhere kuna mwandishi amehusika kwa namna moja au nyingine, hawa viongozi kujua huyu timu hii, huyu timu hii, timu hii.
Waandishi wenyewe.
Kabombe, mimi
Judy sio unasemaje? Ngoja tumsikize Judy. Yaani kwa uzoefu wako kwamba kwa nini hawa viongozi imefika point wanajua kwamba bwana Moland huyo anakuja huyo, lakini bwana huyo
Fulani huku fulani huku.
Chawa.
Ni nini? Yaani nini kwa sababu Pasco kaweka kitu kizuri kabisa kwamba kamtolea Hersi na Mangungu. Mangungu alikuwepo kwenye siasa.
Siasa.
Okay, alishakuwepo kwenye mpira, kwenye kamati za TFF, alishakuwepo kwenye, lakini amefika point vipi kujua Kashinde huyo hapo, huyo bwana hapana. Bwana, kwa nini bwana Mangungu huyo bwana?
Pasco pointi yake alikuwa anamaanisha kwamba kwa mfano rais wa Yanga, wewe ni mwandishi, yeye unakuta labda mara nyingi yeye anakukuta ni katika kazi zako, mishemishe zako, wewe uko tu na viongozi labda wa upande wa pili, yani muda wote. Kwa hiyo moja kwa moja anajua kabisa wewe uko upande ule, hawezi kukuamini yeye katika upande wake.
Jili tutakuja, kuna mwenzetu yuko mtaani kule Kigogo Ruangwa, Ally Bakari. Ally Bakari, bila shaka unanisikia vizuri. Vipi hapo kwenye kijiwe cha hapo Kigogo? Napapenda kweli Kigogo hapo. Kwema?
Pascal Kabombe, kwa hakika tumeamka vizuri, japokuwa kuna nyakati mvua ya hapa na pale ilitokea, lakini ni mvua ile ya kupunguza tu vumbi katika jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hakika sisi tumeamka salama kabisa eneo hili la Kigogo Ruanga. Tunapendelea kutembelea hapa ni kwa sababu watu hupenda kusoma magazeti asubuhi, lakini pili, hawa watu wanafuatilia sana mambo ya michezo. Unawaona hapa wamezunguka na wanachokiangalia hapa ni magazeti. Ngoja tuiangalie kwa uchache kidogo tu hayo magazeti ambayo wao wanayatazama hapa. Yapo magazeti mengi, lakini miongoni mwa magazeti haswa ya michezo lipo Dimbani, lipo Soka, lakini pia lipo gazeti la Mwanaspoti. Na ukiliangalia gazeti la Dimbani kama linavyojitamka lenyewe ni kwamba limepambwa hapa na picha nyingi za wachezaji wa Simba na limeandika hapa ya kwamba Inonga afunguka mazito, asema anarudi kivingine, mastrika kazi wanayo, wanachama Simba wavana mchana kweupe kisa usaliti. Inafahamika ya kwamba Inonga alipata jeraha katika mchezo ule dhidi ya Coastal Union, mchezo wa raundi ya tatu wa NBC Premier League, lakini hali yake tunaelezwa ya kwamba inaendelea vizuri. Gazeti la Soka hapa lenyewe limeandika Luis Miquissone, Saido, mbona mtapigwa sana? Lakini anasema imetosha, Simba waanika wanaolipwa kuumizwa kwa wachezaji wake. Hiyo ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Soka. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika Julio aishangaa Simba ampatano kipa Ayub. Huyo ni kipa mpya huyo wa Simba Sports ambaye ameonekana katika mechi kadhaa ikiwemo mchezo ule wa NBC Premier League na mchezo wa ligi ya mabingwa kule Zambia. Katika huku upande wa Yanga anasema Maxi Pacome watisha wa Sudani, kocha El Merreikh afunguka, Gamondi awachora kambini. Utaona hapa picha za baadhi ya wachezaji hao wa Young Africans hapo, Maxi Pacome na hata yule Mzize. Yes, sasa hapa wamezunguka wenyewe hapa wenye mpira wao. Ngoja tuzungumze nao kwanza hapa. Eh bana, mambo vipi ndugu yangu?
Hapo hapo hapo.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Benjamin.
Muda mrefu ulikuwa unachungulia hapa magazeti. Habari gani imekuvutia katika magazeti haya ya michezo?
Habari iliyonivutia ni hiyo ya Inonga wa kusema kwamba anarudi kivingine. Sasa sijaelewa hapo kwamba anarudi kivingine, anabadilisha mchezo gani pale?
Wewe ni shabiki wa Simba?
Yeah, no, mimi si mshabiki wa Yanga.
Sasa umeguswa na habari hii, unaogopa kwa Inonga kurejea uwanjani?
No, siogopi kurejea uwanjani. Mimi nashangaa nasema kwamba kurudi kivingine, mchezo wake ule ule tu.
Eh?
Mchezo wake ule ule.
Hakutishi wewe akisimama kule nyuma?
Hapana.
Ah bwana wewe bwana.
Hapana.
Tanga alikuzuia?
Yes, huyo ni shabiki wa Young Africans. Tupate shabiki mwingine wa Simba, shabiki wa Simba. Hebu ngoja tusogee. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi kwa safi kabisa.
Upo vizuri?
Vipi?
Gazeti la Mwanaspoti lililopambwa na picha kubwa za wachezaji wa Young Africans. Ndio habari iliyokuvutia wewe?
Mi Yanga.
Wewe ni Yanga.
Yanga.
Bana, sasa haya yaliyoandikwa hapa kuelekea katika mchezo ule wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Merrikh mkondo wa pili. Je, unahisi timu yako itafanya vyema katika mchezo huu wa mkondo wa pili?
Tunampiga nyingi, kama tunampiga ugeni kwani tusimpige nyumbani? Tunamfunga.
Mpira unabadilika ndugu yangu.
Amna, kwa timu yetu tunamfunga.
Ah bwana wewe.
Haki ya Mungu nakwambia ndugu yangu.
Usije ukaiona chungu ile Chamazi.
Tunampiga vizuri tu tatu nne vizuri tu. Huyo Pacome lazima waue, Max kama kawaida tunawafunga.
Shabiki wa Simba atie maneno hapa. Mashabiki wa Simba. Hebu ngoja kwanza. Bana, mambo vipi bwana? Wewe unaonekana hapo ulivutiwa sana na habari hizi zilizopo hapa katika magazeti haya. Bana, mambo vipi?
Yeah, poa poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa John.
Wewe shabiki wa timu gani?
Young African.
Wewe Yanga Africa? Kigogo wote ni Yanga ndugu yangu.
Yeah. Yanga ndo chama.
Bwana Inonga anarejea wewe bwana, vipi?
Sawa, tunamkubali. Acha arudi ndani ili upinzani uonekane.
Bwana?
Acha arudi ndani upinzani uonekane. Maana itakapofungwa Simba bila Inonga watatoa lawama. Acha arudi ndani wafungwe vizuri.
Wafungwa vizuri?
Yeah.
Kwani yeye ndo anasababisha kufungwa kwa Simba?
Yeah. Yeye ndo uchochoro.
Bwana, kuna mtu hapa anacheka sana. Shabiki wa Simba. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi.
Unamsikia bwana anasema eti Inonga ndo uchochoro kweli?
Hamna kitu, anaongea tu. Hajui mwenyewe, hajui.
Hebu wape maneno kwanza mashabiki wa Yanga, wametamba sana.
Hajui yani kwamba yani Simba kuhusu ule ukuta ule. Akisema na yule jamaa yule na ukuta nani yule jamaa yule. Akisema pale na Inonga pale na Mohamed Hussein pale hakuna kupita pale. Sema anaongea tu.
Hat-trick ya Baleke katika mchezo dhidi ya Coastal Union.
Wameshaona kwanza. Kwa mfano nani yule Baleke yule hat-trick pale walishangaa sana. Huyu jamaa mbona anataka kuchukua tunzo au? Wakashangaa sana. Oh, yule nini vibonde vile ni vibonde. Vibonde. Subiri ligi inaanza hiyo. Na ligi ishaanza. Wataona.
Kwa hivyo ni kwamba unatuma ujumbe kwa wao utakapokutana nao.
Nishawaambia yani Kibu Dennis atawakanda tena.
Wewe bwana.
Kibu Dennis atawakanda.
Kama ni mchezo ule uliopita wa mkondo wa pili.
Kwanza ile yani ile dabi inakuja sasa hivi ile. Baleke anashinda goli 2, Kibu goli 1, alafu mchezo umeisha.
Kwa nao yani 3-0 ama inakuwa?
Na mvua hiyo, muona mvua hii? Utaona utakimbia uwanjani.
Kwa nini inasaidia nini mvua?
Wanajua mvua inanyesha hiyo. Utaona. Utakimbia uwanjani.
Pascal Kabombe. Sikia ndugu yangu hapa akihitaja mvua ambayo hapa kidogo kuna manyunyu manyunyu yanaendelea endelea. Sijui kuna uhusiano gani kati ya mvua na mchezo wa soka. Nirejeshe matangazo kwako Pascal Kabombe.
Uhusiano na mchezo wa soka kati na mvua haupo, ile inahusishwa tu kati ya timu na mvua. Sijajua ni timu gani, nitauliza wenzangu, lakini nikushukuru sana. Bwana, hatuna muda mrefu sana hapa, tuna kama dakika 2 tu hivi za kumalizia. Mtu wa kwanza kuhojiwa mimi nimemuelewa alivyouliza kwenye ile gazeti ambayo na sisi tulikuwa nalo hapa Dimbani liko hapa nadhani.
Dimbani.
Ameuliza na mimi nikamuelewa hoja yake. Anasema yeye anashangaa hii habari Inonga anakuja kivingine.
Asema anarudi kivingine.
Sasa huyu jamaa si ameumia. Anarudije kivingine?
Nafikiri Ally Bakari hakumuelewa yule, yule.
Hakumuelewa, lakini mimi nilimuelewa.
Alikuwa na hoja nzito kwamba
Anasema mimi naishangaa hii habari ndio inayonishangaza mimi. Anarudi kivingine kivipi? Iliko mtihani. Wewe Michael umemuelewa jamaa? Au umelielewa gazeti?
Hoja yake nimeielewa, lakini gazeti pia nimelielewa kwamba Inonga anarudi kivingine akishatoka majeruhi, kwa sababu hiyo imesema ni exclusive.
Sasa unatabiri. Maana mpaka apone aanze mazoezi.
Maana yake hiyo imesema ni exclusive, maana yake wamezungumza naye, si ndio?
Bwana.
Hapo
Wamezungumza naye akawaambia mimi nitakuja kwa namna hii.
Sasa ni Molandi?
Mimi binafsi bora angesema kwamba amerejea, sawa, kacheza mechi moja mechi mbili, kaonyesha kitu cha tofauti zaidi ndio kivingine, lakini sasa hiyo ni utabiri.
Okay. Kuliko Sajudi.
Imekuwa mapema sana kusema kwamba kurudi kivingine wakati mtu ndo kwanza kaumia, ndo karuhusiwa tu juzi. Ndo kwanza anaanza
Labda angecheza hata mechi
Faustin,
kujiuguza.
moja alafu
Yes.
Ndio hicho ambacho nikisema mimi.
tumalizie maana muda wenyewe umetukimbia.
Anarudi kivingine kivipi? Anakuja kuwa mshambuliaji au? Yaani hata mimi sijaelewa.
Wala mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana bana Jabiri, asante sana. Kwa leo bana naona tumefikia tamati. Jumamosi tena. Unajua ni Jumamosi na Jumapili siku hizi eh?
Na kusikiliza mechi gani au ndio unaenda Mbeya?
Na nitakuwa Mbeya, nitakuwa Mbeya.
Utakuwa Mbeya.
Panapo majaliwa.
Sawa.
Kama kutakuwa na mabadiliko basi bahati mbaya, ila panapo majaliwa nitakuwa Mbeya.
Vitunguu mchele.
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 Sinaenda Mbarali?
Ah, unaenda Mbarali eh? Sio vitunguu. Sawa sawa.
Na pamekucha, si unajua uchaguzi kule umefanyika kule, kwa hiyo kutakuwa kidogo pameamka.
Tutawasiliana.
Nawashukuru sana jamani eh?